Waitwa mfalme wa wafalme, waitwa mfalme wa wafalme. Oh, yeah.
Amen, amen, amen. Naomba tuombe pamoja ili tusikie neno la siku ya leo. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa Baba yetu, umeinuliwa mwenye nguvu, umeinuliwa mwenye hekima, mwenye uweza ni wewe Kristo, na ndio maana tumenyenyekea chini ya miguu yako wakati huu tukiwa tumejawa na shukurani, kwa maana umekuwa pamoja nasi wiki mzima, umetuwezesha hata kuona siku ya leo. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Baba yetu, uinuliwe mwenye nguvu, uinuliwe mwenye uweza. Nanyenyekea chini ya miguu yako Yesu, nikiomba ukatakaze anga ya wakati huu, na tena ukatakaze mawazo yetu na mioyo yetu Yesu, ili neno lako likapate mahali pa kukaa ndani yetu. Masumbuko yenye iko na watu wako wakati huu, naomba mwana wa Mungu isisuilie neno lako liweze kuingia ndani yao. Naomba mwana wa Mungu katushughulikie tunapoendelea na kusikia maandiko Yesu, ukaendelee na kutuponya na kuturestore, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Tuachiachilia mikononi mwako unene nasi mwana wa Mungu, naomba ukanene nami pia, unene na maisha yetu Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu unene nasi, tufunulie yaliyo sirini, weka maneno kwa kinywa changu na kwa my spirit nikanene kulingana na mapenzi yako Kristo. Naomba neema yako Kristo ikawe pamoja nasi, tusaidie kuelewa. Give us teachable spirit, tukomboe kupitia kwa neno lako Yesu. Tuanjiachilia kwako, tunaamini uwepo wako Kristo utakuwa pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, sio ingine ni neno la restoration. Tungali tunaendelea na restoration, na najua ya kwamba tunaendelea tukiwa restored, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Tunasoma katika Daniel 6:1 to 28. Daniel 6:1 to 28. Danieli, ibuku rĩa Danieli 6:1 nginya 28. Na nitapitia tu nirudie restoration ni nini, kama vile tumekuwa tukirudia na tukisoma. Ni process of bringing an object or somebody into his original state. Ni undu ucio wa gucokia mundu haria ari kiambĩrĩria, kurejesha mtu mahali alikuwa mwanzo. Na kwa nini tunajiuliza ni kwa nini tunaendelea na kusoma mambo na restoration? Maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa kulingana na Hosea 4:6. Kwa hivyo tunaendelea tukipokea maarifa, maana najua wengi wetu tunapopokea labda tunasahau ama tunasongwa na mambo mazito tunasahau, na kwa hivyo ndio maana Jehova anakaa akitukumbusha kila wakati. Kwa hivyo siku ya leo basi tutaona maarifa ya na awando na wisdom yenye ilikuweko ama yenye tunastahili kupokea kwa kitabu ya Danieli 6, na naamini Kristo atatutendea mema. Yenye sitaweza kusoma na Kikuyu tutasomewa na Kiswahili, ili maana hadithi ni refu, ili tuweze kuelewa sisi sote. Danieli utasoma 1 to 3. Chapter 6 1 to 3, kwanza tufikishe pale.
Danieli 6:1-3. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli Huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Before tufike kwa kusoma the process of restoration, kuna maarifa yenye ningependa tupokee siku ya leo, na ninajua kuna watu wataitapu. Kwa hivyo tunaona nani? Wengi wetu tunajua hii hadithi ya Danieli. Nasema wengi wetu tunaijua, na hata kwa wimbo wa wimbo tunaimba maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi na wokimuruta. So ninajua wengi wetu tunajua hiyo hadithi, hii hadithi ama maandiko haya, na kwa hivyo ningependa kenye Jehova ameweka ndani yangu tukiangalie, tukipokee, ikiwa tu ni part ya restoration, ikiwa ni part ya process, ili tufike kwa kusoma mambo ya process ya restoration kupitia kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Ilikuwa aje? Unajua lazima kuwe na hadithi ili ifike hapa kwenye tunasoma, lazima kuwe na kenye kilikuwa kimetendeka hapo mbele na yenye ilikuwa imetendeka. Basi ningependa tujue siku ya leo kwamba yenye ilikuwa imetendeka sio mbaya kwa Danieli, ni cheo alipata, aliendelea kuwa mkubwa. Na hata ukisoma hizo chapter zingine utaona alichaguliwa pale mwanzo tu vile walifika Babylon. Kumbuka wako kwa Babylon, hawako kwao, so wako mahali wako ugenini, na Danieli akapokea kibali. Tunaona huyu mfalme naye aligundua ya kwamba kuna kitu kiko na Danieli. Na mimi kulingana na mimi nasema huwa ninaiita nyota. Nasema ni kulingana na mimi, ni kitu yenye mtu anaona huyu hata ikiwa tuseme Ruben labda wacheze keyboard wakiwa watu watatu, tuseme na yeye ama Nicholas wacheze ngita wakiwa ngapi? Watatu. Wale tuko na macho ya kuona ama tuko na discerning ama physically even tunaweza kutambua, lakini Yesu wanacheza wakiwa watatu, lakini hiyo ya upande mzuri, that is ile mbaya. So tunaona ya kwamba Danieli alikuwa pale sasa ya kuwekewa, lakini huyu mfalme aliona ya kwamba anaenda hasara kwa nchi yake. So tunajua hadithi ya Danieli ya kwamba Danieli alikuwa wise, learned, smart hapa kwa mawazo. Kwa hivyo wakati walichaguliwa alikuwa anajulikana hivyo. Wakachaguliwa wakiwa watatu wa kumwangalilia huo ufalme wake asiende hasara. Ndivyo tunasoma, walichaguliwa wakiwa watatu. Kumbuka Danieli tu ndiye hakuwa wa hiyo nchi, alikuwa kutoka Yerusalemu, hakuwa wa Babiloni. Wakachaguliwa wakiwa watatu. Hiyo ni moja. Sasa tunaanza kumuona mtu ambaye ako juu. Huyu mwenye ako juu, ako juu ya wale wengine. Lakini tunaona vile walichaguliwa wakiwa watatu, kwamba verse 2 kitu tusomee.
Verse 2, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Aya, verse 3 ndio nataka tuangalie sasa.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Ningependa tuangalie hapa ya kwamba wote walikuwa na qualifications zenye zinafaa. Wakiitwa kuwa wakubwa wasaidie mfalme, kuna kile mfalme alikuwa ameangalia na akaona ya kwamba hao watatu watanisaidia kuongoza nchi ili nisiwe na hasara. Lakini akaenda deep. Unajua kuna kuchaguliwa na kuenda deep. Sijui alitumia njia gani. Hapa si ya masomo. Haikutumika njia ya masomo.
Sipingi masomo tafadhali, nimesoma na ninasomesa, so napenda hata watoto wasome sana. Ukinisikiza hata wale watasikiza after this, sipingi mambo na masomo. Tunafunzwa siku ya leo. Haikuangaliwa masomo, haikuangalia mambo na experience. Ni nini iliangaliwa ndani yake? Hapa ndipo ninataka tuangalie, tutoe sasa kenye tutasoma siku ya leo, maana ninasikia ikiwekwa kwa my spirit ni roho, roho. Ni roho. Sisemi moyo, keti tuambie roho na Kikuyu ni nini? Kiti yako ako leo. Embu tumia microphone.
Roho, wĩtagwo roho.
Sawa. Aya basi na Kiingereza?
Spirit.
Thank you. No roho, si ndivyo? Basi kwa dakika chache basi ninataka ujiite kama mkutano. Wewe jiite mkutano wa dakika kama seconds kidogo. Ujiite mkutano, uangalie roho wako. This time si moyo, nasema roho. Mimi nilienda kununua kwa mama fulani. Nasema ni example, sisemi hivyo. Nilienda, nimesikia tu mtu mwenye anaweza kunijibu hivyo, nilikuwa nataka kuuliza pastor. Nilienda kununua kwa duka fulani, even though vitu zake siko bei yenye iko chini, mimi roho yangu na yake. Si tunaongea hivyo? Pastor, patia pastor. Pastor, najua najikasanga sana, anaweza kujiforce. Ongea.
Roho yangu na yake zikakosa, zikakatana. Zikakatana.
Thank you. Asikusikizana, si ndio? Roho. Ma? No?
Roho.
Sasa ni roho yake ama ni yako ilikuwa mbaya? Sawa, sina shida yote. Mimi niliingia akiimbisha, nikasikia kutoka nje, kwa maana
Roho yangu na yake hasikusikizana.
leo tunaangalia, oh, nitaenda kwa restoration tafadhali, nilisikia tu hiyo, maana hiyo ni ya muhimu sana. Maana hapa hakuna kitu kiliangaliwa kwa Danieli ni nini?
Ni roho.
Nasema roho bora. Kwa hivyo inaweza ikawa tumeokoka na tumejuana na Yesu, tunajua tuko promoted, tuko na cheo, lakini roho yenye tuko nayo sio yenye watu wanafurahia.
Yeah.
Ni roho ya, si watu wanasema si roho ya utu. Ni roho ya nini Keti?
Mnyama. Unyama.
Leo tunaketi chini tujiangalie na ujiangalie wewe, kisha tutaenda kwa process. Najua itakuwa tamu sana, lakini wacha kwanza tugongwe, tutengenezwe pamoja nami. Pamoja nami, nasema pamoja nami, maana neno ni la kila mtu. Umewahi ona ya kwamba unaitwa mahali lakini hutaitwa tena? Yes, uko na experience, watu walifurahia. Yes, nashinda kusema Ruben hapa kucheza. Sijui kwa nini naelekeza leo hapa. Sijui. Mimi sijui. Uko na experience, nasema uko na lolote, wewe sema yeyote ile, lakini hutawahi itwa tena. Na si mapepo. Si mapepo, ni roho.
Ni roho.
Labda ukusikizana na mhubiri. Jina la Yesu ni ai.
Amen.
Jina la Yesu ni
Amen.
roho yako na ya mhubiri ikafanya nini?
X.
Ilipigana. Tumia hiyo jina vizuri Ruben. Roho ya Ruben na mhubiri ikapiga. So Ruben hakuitwa huko tena.
Kapigana.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu, nasema Mungu atusaidie.
Amen.
Nimesikia tu nianze pale. Sijui, mimi sijui ni nini Mungu anaona ndani yetu. Yeye ndiye anajua. Na hata bila kuambiwa, kwa hivyo anaona kuna roho mbaya. Roho? Yes. Roho kisirani. Roho ya wivu. Kumbe unaweza kuwa uko na una uwezo wa kufanya kitu, lakini mahali labda umeweka kazi, roho ndio inapiga watu wasiingie. Si ndio? Nasema roho.
Jina hai kwa mtaranjariria niki. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa nasema hivi, labda mtu anakuja na mambo yake mabaya mabaya, lakini venye wewe utarespond, wewe utaongea, utamfanya arudi tena. Roho. Mimi siongei mambo na moyo, tafadhali ndiraria ũhoro wa ngoro. Naongea mambo ya roho.
Roho.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nilikuwa ninaona ya kwamba kuna wengine wako na roho ya kujipenda. Kila kitu ni we?
Ni mimi.
Yes, ni roho ya kujipenda. So ukiingia mahali utasikia ukisema ya kwamba mimi ninajua ai hapo. Fulani akiwa
Siwezi saidika.
ai pastor jibu. Ai, ningepatia kiti hiyo ungekuwa unajibu kwa haraka haraka. Fulani akiwa tukiingia pastor na keti na pastor keti, najua mimi of course nitarudi nyumbani bila nini?
Hatuwezi saidika bila chochote.
Bila nini?
Bila chochote.
Kai, kwa nini unjibu sasa?
Nitarudi bila chochote.
Yes. Juu ya nasema kujipenda.
Atajigawia zote.
So ni Roho Mtakatifu wa Mungu anatuangalia siku ya leo na anatumulika, maana anataka kutengeneza roho.
Amen.
And between now mpaka Sunday kuna watu watainuliwa tu kwa sababu ya roho zao. Nothing else.
Amen. Amen.
Nasema nothing else. Hakuna kingine kitaangaliwa, ni roho peke yake.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nikaandika ya kwamba kuna wengine wako na roho ya kujionyesha na kiburi. Sinaenda pamoja.
Yeah.
Kujionyesha na kiburi ni the same. Kiti ni mwalimu wa Kiswahili. Kujionyesha, ukisikia nikikosea mimi si mwalimu wa lugha. Aha.
Zinaenda pamoja.
Ni brother na sister ama ni twins?
Ni twins.
Aha, ni twins. So sinaweza kuwa aha, kujionyesha ni roho ya kujionyesha. Yes, yako sawa. Wacha mimi ninapendanga kutumia Ruben wangu, maana hata akikasirika ni shida yake hiyo. Ya kwamba anajua kucheza keyboard lakini anajionyesha. Lakini Ruben ana kiburi. Yes. Wacha niwe namtumia badala ya kunitumia mtu mwingine.
Mwingine.
Anajua lakini mimi hata ikiwa kuna presence yote nasikianga hakuna juu ya venye anajionyesha. Nasema ni roho ya kujionyesha, roho ya kiburi. Nasema ni roho, tunaangalia roho yako siku ya leo.
Amen.
Roho yako, roho yangu.
Amen.
Tuko watatu ni sawa, lakini ni nani ako na roho ya welcoming? Na mwingine ni kufukuza. Hiyo ni roho. Yes. Nasema ni roho.
Amen.
Roho ndio tunaangalia siku ya leo. Tunaona ya kwamba wengine wako na roho ya kiburi, na kulingana na kitabu ya James basi tuangalie pale. Kiti, wacha tuende kwa kitabu ya James ili wiki hii udilo na hiyo roho. James ni ibuku ya Jacob 4:6. Tutarudi pale tu, nitarudi. Hiyo ni kupitia.
Yeah. Yakobo 4:6. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Ai, uko James kweli? Hebu angalia vizuri.
Nimepata Yakobo, sorry.
James, wachana na Kiswahili hiyo. James nasikia kwenye unasoma.
Yakobo 4:6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Verse 10.
10. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Na wacha nisome na Kiingereza, sijui naweza kusoma na Kikuyu pale. But he giveth more grace whenever he says, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Verse 10 inasema, humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up.
Nasema wale ambaye tuko na roho ya kujionyesha na roho ya kiburi. Maana kuna mahali huwa mtu anafika nasikia ni mimi tu. Ni mimi? Nisipokosa pale hawataendelea. Kuna mahali unaweza kufika ukiingiwa na hii roho ya kiburi, nasema ni roho maana ni roho. Ukiingiwa na hii roho ya kiburi unafika mahali unasikia hapana ni mimi. Lakini sikiza ya kwamba wale ambao wanainuliwa na Jehova ni wale wananyenyekea. Si wale wako na kiburi, si wale wa kujionyesha. Wale wanainuliwa kama Danieli.
Amen.
Ulisikia walikuwa wangapi?
Watatu.
Akaonekana we, huyu atafanya kazi vizuri. Huyu si wa kujiinua. Huyu ndiye anaweza kusimamia hao wengine. Kumbuka ni mgeni. Nasema kumbuka ni mgeni.
Mgeni.
Huyu kwa nini, ni nini hii ilikuwa inaonekana ndani yake? Roho bora, roho njema. Ni roho, nothing else. Makaratasi sawa ilikuweko, makaratasi, ma certificate ilikuweko, hiyo ikawekwa kando. Hiyo ndio ilikuwa inawafanya sasa makaratasi and the rest iwafanye wachaguliwe wakiwa watatu. Hao wengine wawekwe kando. Lakini pamoja na makaratasi, mfalme alikuwa anataka mwenye alikuwa anasikizana na ye.
Na yeye.
Of course. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi na huyu naye tunaona ya kwamba pati moja ya mwenye anainuliwa ni mwenye ana humble. Kwa hivyo humble yourself before the Lord and he will lift you up.
Amen.
Nyenyekea
Hata
atakuinua, nyenyekea,
mbele ya Bwana
oh, atakuinua, nyenyekea mbele ya Bwana atakuinua, atakuinua, atakuinua. Nyenyekea mbele ya Bwana atakuinua.
atakuinua.
Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Wacha tuweke kwa mani nitoe hiyo revelation nasikia. Tuseme hapa sasa tumeweka kazi tukiwa wangapi?
Watatu.
Sisi sote tumefanikiwa kuweka kazi zenye zinafanana. Nasema nimesikia tu, nilikuwa nimeiandika ikasaulika, lakini tukiimba sasa nikaanza kuiona tena. Watu watatu, uko area yenye mmeweka watu watatu, tuseme ni kule kwa kina Mama Njagi, mtu mmoja ako hapa, mwingine na ni the same mchele. Ama kazi ingine yote ile tuko wangapi? Ama wanne ama 10. Ni kwa nini mtu mmoja anauza hao wengine? Wachana na mambo na uchawi sasa. Unajua sasa tumeona upande wa shetani ndiye mzuri sana kuliko Mungu wetu. Ni kwa nini mtu mmoja anauza sana kuliko hao wengine? Yes, anaweza kuwa labda anajua kuattract customers. Anajua kuongea na wao hata akiongelezewa vibaya. Kwani hii mchele yenu ya Mwea mna mix ku mix ku mix? Hapana, angalia vizuri. Mwenye akiwa na roho mbaya atamwambia enda ukanunue kwingine. Nani wewe ng'ombe? Enda. Sasa angalia huyu mwenye ako na roho safi, uliza Mama Njagi ako pale, ni kunyenyekea kabisa. Anajua huyu ni boss. Hata anampatia namba. Ikiwa unataka ama utaki ya Mama Njagi naandikango kwa karatasi. Wewe sawa sawa, hatusemi ya kwamba ana mix ama mix, lakini anamuongelezea vizuri.
Vizuri.
Mpaka akienda hivi akisimamisha ngali atasema ule mwenye ako na kile kumuongelezea vizuri, roho safi.
Kiremba. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa nini tunafukuza customers? Ni hapa. Roho ndio mbaya. Wachana na shetani, tumewekelea shetani sana. Yes, tumewekelea shetani sana. Tukiwa na roho safi basi, either mweke mkiwa 10, lazima watu wanunue kwako.
Amen.
Nasema ni lazima.
Amen.
Yes, mimi ninajua ni lazima. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hapa ni mambo na kazi, siongei mambo na kiroho leo. Ni mambo na kazi. Maana wengi wetu tunataka kuweka kazi, Wengi wetu tumeweka kazi, simegongwa, simegongwa, unashindwa ni nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka utumie hii leo, uambie Mungu nataka kuwa na roho bora, roho njema yenye inaweza kuattract mtu, yenye inaweza kuvutia mtu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na tupokee hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema in Jesus Christ name.
Amen. Amen.
Roho, nasema roho, roho, roho njema. Nimetoka hapo. I was ministering to somebody. Wacha niende kwa kwenye sasa Jehova angependa tena tujue, maana pia ilikuwa area yetu ya kujua, maana wengi wetu hapa wanaweka kazi zikiisha, wanafika mahali wanalemewa, wanashindwa na kuendelea. Njia moja ya kufanya upiki kwa kazi ni kuongelezea watu vizuri. Yes. Hallelujah. Tuende kwa verse 4. Turudi kwa Danieli tena. Sasa tutafunzwa the process sasa. Huyu sasa akawa ndiye mkubwa. Usisahau sasa Danieli ametolewa pale chini, amepandishwa juu ya hao wengine. Unafikiri watasikia aje na ndio wenyeji?
Vibaya.
Unafikiri watasikia aje na ndio wenyeji?
Vibaya.
Si ati watafurahia. Na kwanza yake, kwanza inasemekana tuko na makaratasi, certificate ni the same, lakini sasa yenye ilimulikwa ni roho. Roho hakuna mahali unaisomea. Hakuna shule ya roho.
Amen. Amen.
Tupokee neema, Jehova tukumbuke.
Amen.
Tutengenezwe na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen. Twende kwa Danieli chapter 6.
Verse 4.
Yeah.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Thank you. Tuko verse 4 sasa. Pamoja na kuwa na roho safi ama roho njema, basi kuna pati ingine, kuwa mwaminifu. Na tunakuwa waaminifu kama vile Mungu wetu ni kuwa mwaminifu. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. You are faithful God till the very end, till the very end.
Till the very end.
You are faithful God till the very end, till the very end, and all the time. We, hapo nimetunga, sijui cha kunichekelea. Na Lumasi hawezi akaniambia tunamaliza aje, anatuchekelea kule tu. Sawa. Kuwa mwaminifu. Sasa tuko hapo, bado sijafika kule, ni process. Maana ninajua hapa kuna watu watainuliwa, watu wataweka kazi sipiki, lakini ukumbuke kuna area yenye pamoja na roho, pamoja na favor, pamoja na kuwa na pesa mingi, pamoja na kazi kuwa kubwa, kuna roho bora. Ya pili, kuwa mwaminifu. Basi tutaenda kwa Keti, maana ye Keti ameajiriwa na serikali, sitauliza chairman. Keti, mtu anakuwa mwaminifu anje kazini. Ukishinda nitaenda kwa chairman saa hii. Wacha sisi hao wengine tumejiajiri, although hata hiyo inaangaliwa.
Kwa kuongea ukweli.
Kwa kuongea ukweli, hiyo ni moja tu, tuende. Pastor, patie pastor. Hata yeye ameajiriwa na serikali la mbinguni, sawa. Thank you.
Kuwa mwenye haki.
Ai, sasa hiyo mwaminifu na mwenye haki, sawa. Twende Keti tena. Tunaangalia area ya kuwa mwaminifu yenye inafanya kazi zetu zisipiki ama ukose kumaintain mahali umewekwa na Jehova.
Kufanya kazi.
Ehe, diri.
Haongeleshi wakubwa wake vibaya.
Hiyo ni uaminifu, sawa tu. Tumeenda kwa roho tena. Ehe. Aipatie chairman sasa. Chairman ameajiriwa hata yeye. Tusikie.
Utumie sheria zile zimewekwa.
Ehe, good, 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 good. Thank you. Ingine chairman?
Ukiwa kwa hiyo kazi, ukumbuke kuna Mungu.
Ehe, ingine? Sasa tunaangalia kuwa mwaminifu. Umeajiriwa mahali, nataka uangalie uaminifu. Hiyo inafanya mtu a maintain ama
Atolewe.
upande wa Danieli. Mimi sijui kwa hao wengine labda kuna walikuwa na kuficha ficha kidogo kidogo. Si ni kweli? Kuficha ficha kama sasa nimeajiri Mama Jimmy, awe labda anaficha tule twa penalty. Ni example twa faini. Maana sitakuwa of course. Si ni kweli? Tule twate mtu amepitisha saa moja, anaingia hapa saa 2, lazima ulipe penalty ya shilingi 20. Hiyo kwani pastor yako? Hiyo ni ya wapi? Hiyo ni ya wapi?
Mfukoni.
Sawa, thank you very much. I have patia Ruben. Ruben hata yeye ameajiriwa.
Kuchelewa kazini.
Tikuchelewa.
Unaambiwa usichelewe kazini.
Tuseme kama hapa tunaanza ibada saa ngapi?
Saa 2.
1, 2, 3, 4. Hiyo ni ya kila mtu.
No, general saa 4.
Kuna ingine ya devotion kutoka saa 2 mpaka saa 4.
Saa 2.
Tuendelee, unatuelezea.
Kuwa discipline na kazi yako.
Turudi kwa kuchelewa, bado umeruka, umeenda mbio sana. Usiende mbio. Mtu anakosa kuwa mwaminifu anje na masaa. Hiyo mambo na kuchelewa. Na unjue wengi wetu tuko hapo.
Ukiwa
Wengi wetu sasa tuko wapi? Unaweza kuwa unaongea vizuri kama mimi, lakini ikifika ni hapa
unafika ile masaa unataka.
unawekewa nini?
Questions.
Naweza kufanya kazi na yeye lakini aisimuniongelezee. Jina la Yesu lipewe sifa.
Kufika saa 6.
Ni mzuri lakini anaongea vizuri lakini
Anafika saa 6.
si tunaongea, tunasoma, si ni kweli? Najui kuweka nini? Mkiongea mkutane saa 4, anakuja saa ngapi?
Saa 7.
Mimi nimezoea kuita Nicholas kaka juu ya Ruben.
Saa 7.
Yes. Na kila wakati anakuwa na masababu. Hapa Kikuyu tunasema hivi, kwa Kikuyu tunasema ati niko hengeka. Hakuna siku yenye kila siku anakuwa kuna kitu kinamfanya asingie. Sijui kama unajua ya kwamba hata ikiwa umeajiriwa na huku kama mimi, sijui kama tunajua ya kwamba Mungu wetu ni wa time. Anajua ku keep time, and that's why he is God.
Yes.
He is God in season and out of.
Season.
Anajua siku ya kwanza akatengeneza nini, hiyo ikaisha. Ya pili akasema nini? Ya mwisho akasema ni kurest. Kwa hivyo alikuwa na timetable. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sijui kama tunakuwa na timetable. Sijui kama tunaweka alarm. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba unaweza ikawa pia umejiajiri lakini you are unfaithful to your customers. Yes. Tuseme ya kwamba naomba uniwekee kitu fulani 6. Anaingia hata saa 1, hata utawape notice. Utakuta huyo mtu ataenda mahali pengi. Jina la Yesu lipewe sifa. So kwa Danieli sasa ninasema ya kwamba thank you chairman. Kwa Danieli ninasema ya kwamba walikuwa 3 of them. Sijui kama wewe ni among wale wanaweza kumulikwa na Jehova leo.
Yes.
Sijui kama wewe ni wale, na nasema before now and Sunday kuna watu watamulikwa. Hapa hatukuangi na mambo na testimonies.
Lakini ninajua tunatendewa. Hata ikiwa mtu anakuwa kwa vita sana, tunatendewa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ya kwamba Danieli yako pale tena.
Amen.
Hao na naona hao wengine wawili wanaweza kupanga panga na kule tufiche pesa zingi. Yes, kuna zingine ni zetu, tuchai tundogo tundogo hivi. Mfalme hata njua. Kuna zingine tunaitisha watu kichini chini. Mfalme huyu mfalme akaona Danieli no. Hata wao walikuwa na njua hivyo. The man is faithful. Jina la Yesu, naomba tu tupate hiyo neema. Na ujue faithfulness pia ni tunda la Roho Mtakatifu wa Mungu. Si tupokee hiyo neema, tupokee hiyo neema, tupokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo, kwamba ati mtu anaweza kukutrust tu na masaa.
Amen. Amen. Amen.
Mtu anaweza kukutrust tu na kitu yake.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Jiite mkutano kwa dakika chache, bado sijafika, lakini tunasoma. Wewe mwaminifu, tuimbe Ruben. Wewe mwaminifu milele na milele.
Milele na milele.
Ah, milele daima. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Nasikia kwamba pesa ziko. Ziko, na usiwahi sema hapa kumekauka. Ni venye wengi wetu hawajui kuweka mazao. So they become disqualified. Ikiwa Mungu wetu ni wa masaa, wewe na wewe uko behind Mungu wetu, basi ujue hautachaguliwa. Atafanya kazi na wale ambaye wanaangalia time, wale wanafuata sheria, wale wako faithful.
Wako available.
Tunapofika kwa upande wa kuhubiri hapa ama kuongoza, of course, ikiwa wewe si mwaminifu na tuvitu twako huko tundogo tundogo, soma kitabu ya Luka usikie, uwezi ukapewa mambo ya ufalme. Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa wewe umeajiriwa na wewe si mwaminifu na kazi ya kuajiriwa, unafikiri utapewa yako? Aya, njokagiria au utakuwa na yako?
Hapana.
Ugutura we ngombo, utaishi ukiwa umeajiriwa.
Yes. Yes.
Kuwa mwaminifu na njia yote ile, kuwa mwaminifu. Run the boss.
Amen.
Boss anataka nini? Anapenda nini? Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Wengine hapa ukimtuma na tuseme na ngiri moja, na umemwandikia, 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 utakuta hata amenunua kitu yake huko katikati. Yes. Umewahi observe ya kwamba umemtuma mtu kitu, umetuma mtu, si wewe unaokotanga pesa za huko. Unatuma mtu uende ununue hiki, ununue hiki, ununue hiki, anaenda anajitetea, anajitetea, anasema hiyo ni ya Wengine wenye tunafulia wazee nguo hapa tumeficha sana. Unakuta unasema ai ni yangu. Yako nini? Si yako. To be unfaithful. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Najua ni wengi sana wakifua nguo wachukue 10 ni yao. Si yako. Si 10 si yako. Inakula yako hata inakufanya usiwe na kazi yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema kuwa mwaminifu. Ninasema kuwa mwaminifu. Na njia yote ile, hata kwa ndoa tuwe waaminifu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Aya, tuende sasa. Tumeona hatua mbili sasa kenye tumelani leo ni mambo na kuwa na roho njema na tena kuwa mwaminifu. Verse 4 ndio imetufunza hivyo na verse 3. Hiyo ingine nitaenda marathon, haina shinda, iko ndani yangu. Wakasema hao wenye walikuwa wamechaguliwa na wao na wale wengine, sasa tuko pale sasa. Sio kama kuna mtu amekuwa na vita yenye hai. Kila wakati ni vita, kila wakati ni vita. Ukiweka kazi mahali fulani unapigwa tu na the neighbors. Wale mmeweka kazi yenye inafanana, kazi yenye zinafanana. Wao ndio wanakuinukia sana, wao ndio wanakupiga sana. One, wamejua ya kwamba wewe si kama wao. Yes.
Wamejua ya kwamba wewe si kama wao. Na ikiwa uko na roho safi basi na wewe ni mwaminifu, of course lazima uwe na customers. Jina la Yesu pamoja na Mungu sasa akiingilia, lazima jina la Yesu lipewe sifa. So juu sana wiki mzima na itaendelea kuwa, si ati itaisha nikimaliza. Vita ni lazima. Yes, ni lazima kulingana na venye tunafunzwa na verse 4 ya kwamba hao wenye walichaguliwa na yeye, the two of them and the others, wakasema wewe unjui. Ati wewe ndiye unaonekana uko na roho bora na tena wewe ni mwaminifu, unjui. Tutatafuta kitu ya kukumaliza. Sijui kama wewe umetafutiwa kitu ya kukumaliza. Sijui kama umetafutiwa kitu ya kukumaliza. Sijui miwewe, jiangalie tu. Jiite mkutano uone nimewahi tafutiwa kitu ya kunimaliza. Yes, siku moja wakati nilianza kanisa hapa Mwea na tukawa tunaendelea vizuri, ninakumbuka watu tukasema ya kwamba tuko na kesa, wakani request tuwe na kesa, na si hapa, tulikuwa na kule chini, na tukawa na kesa. Kumbe ilikuwa ni siku yangu ya kuuawa, sikuwa ninajua, lakini before ifike hiyo siku nikawa nimeota nikiuawa na watu hapa Mwea, na ninaona hata ni akina nani wenye walikuwa kwa amukuwa, by the way, isipokuwa Keti sasa, Keti na Baba Muthoni peke yake. Nikaona ni akina nani wananipangia, ni wale walikuwa naongoza mbele, wale tulikuwa tunaomba na wao, na walikuwa nasema hapana, hawezi akaingia hapa Mwea afanye 1 2 3, hata ubiri hapa Mwea. So ikafika siku ya kuuawa, na ikafika hiyo kesi, Jehova akanisaidia nikaweza kupenya. Hiyo ingine ikapangwa tena, nasema ni kupangwa, mambo hii imepangwa na inaendelea na kupangwa na itaendelea kupangwa. Na labda kunao wananipangia wiki hii. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ingine nayo ilipangwa na kukawa sasa tuko na meeting bila kujua ya kwamba pia ni mimi ninapangiwa, ya kwamba na ikawa nilikuwa na washirika wenye walikuwa wametoka kwa makanisa, walikuwa wamehubiri miaka mingi, lakini wakifungua makanisa inaisha, wakifungua makanisa. So nilikuwa na wao wamehama makanisa kama 10 hivi. So na hiyo ikasemekana lazima, hapana, hawezi akaendelea. Na tukawa kwa meeting, ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo. Nikaona watu wameanza kusongeza viti upande wenye tuseme mlango ndiye huyu, na niko pale tu, naona watu wanani crowd, ni crowd until mama mmoja sitawahi msahau, alitumiwa na Mungu akasema ninataka mnipige badala ya kupiga Pastor Wangari. Haya, so ikaisha hivyo, ikaishia hapo. Mungu anafanya kazi hivyo. Sijui kama umepangiwa. Naona ninataka uangalie kwa nini unapigwa. So wacha sasa niende marathon, maana juu ya time. Wakapangia Danieli, wakampangia, wakaketi chini, wakasema huyu hapana, hawezi akatuongoza. Maana nikijipima mimi hakuna siku nitakuwa na roho safi, hakuna siku nitakuwa mwaminifu. So atakuwa anatuongoza kila siku? No, tutampangia venye ataondoka kwa hiyo position, tutampangia. Na wakapanga na wakapanga, wakaenda wakaongea na mfalme bila mfalme kujua. Na ujue mfalme alikuwa amependa Danieli sana sana. Wakapanga kichini chini, nasema kichini chini, na wakatoa sheria ya kwamba, na wakasema siku kadhaa, ni 30 keti nafikiri, ya kwamba yeyote atakapoomba Mungu mwingine isipokuwa aabudu mfalme atawekwa katika shimo la nini? La simba. Yes, ndivyo walisema. Mfalme bila kujua, kama rafiki yake huyu mwaminifu mwenye ako na roho safi ako pale. Yes, akaweka nini? Signature na stamp, na ikawa ni hivyo, na ikapitishwa. So wakasema ya kwamba hakuna mahali pengine tunaweza kumpata huyu mtu, huyu mwenye anasifiwa hivyo, huyu mtu hakuna mahali pengine isipokuwa tu mpate kwa sheria yenye chairman alisema, sheria ya Mungu wake. Wakasema ni kuabudu nani? Ni kuabudu mfalme. Na kulingana na sheria ya Biblia, Danieli alikuwa amefunzwa vizuri. Alikuwa anajua ya kwamba hustahili kuinamia yeyote.
Hata awe nani, afadhali ufutwe kazi. Na ninajua wachache wetu, wengi wenyu hapa, isiape ni kwenu, maana niko na mafuta ya kwamba wakiambiwa wafutwe kazi wanaweza kusema afadhali niendelee, Mungu ataelewa. Kuna mambo na kuelewa hapo, afadhali ufutwe kazi. Jina la Yesu lipewe sifa. So sheria ikapitishwa na Danieli akajua ya kwamba already akasoma the sheria. Yeye ninafurahishwa na yeye na anatufunza siku ya leo, hakuachilia kenye alikuwa anafanya. Aliendelea kuomba Mungu wa nani? Wa Ibrahimu. Hakuabudu huyu, hakumuomba, hakumuinamia, aliendelea kuomba Mungu wa Ibrahimu. No, alikuwa position iliyo juu sana. Hakuogopa nitatolewa niende wapi. Hakuogopa nikiingizwa kwa shimo ya simba, si wataniua. Alijua, alikuwa amejuana na Mungu wake. Na ndio maana kwa the same chapter, the same book inasema those who know their God will do exploit. Wale wanajua Mungu wao watatenda mambo makuu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunasikia kwamba sheria ndiyo hiyo imepitishwa, nasema ni masheria, ni kumaanisha ya kwamba kuna, ukisikia tukisoma mambo na sheria ni kumaanisha kuna watu wameketi chini already, kuna mambo yenye wamepitisha. Kwa wachache wenu hapa kuna mambo already yamepitishwa venye utaendelee. Already kuna mahali wameketi. Naomba ufunguke macho, maana before the end of the week utakuwa umewajua. Danieli hakuwachukia, na by that time hakuelewa. Aliendelea na kufanya kazi yenye alikuwa ameitiwa. Aliendelea na kuomba. Aliendelea kukaa vizuri na Mungu. Wengine wetu tukijua ni Keti amefanya hivyo ni kumchukia. Hiyo ndio shida wa Kristo tuko nayo. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa. Yes. Sasa ikiwa ulikuwa na roho njema inakuwa roho mbaya. Hata ukimwona unaenda ukipita hivi. Mimi hata sikuelewa, na sikia tu namchukia, simpendi wewe. Tufunzwe na Daniel siku ya leo ya kwamba yeye aliendelea na kuomba. Aliendelea na when people are busy doing bad things, wewe uwe busy na kutafuta Mungu wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. So Danieli aliendelea na kuomba kama vile alikuwa anaomba mbeleni. Jina la Yesu lipewe sifa. Akaendelea na kuomba, akaendelea na kuomba, akaendelea na kuomba. Kisa siku moja, sheria si ndio hiyo tu. Akawa already anaonekana anafanya nini contrary to sheria, anafanya kinyume na sheria, na wakawa sasa na evidence. Tumemkamata huyu mwenye ako na roho safi hivi, tumemkamata huyu mwenye aliinuliwa kutuliko, tumemkamata huyu mwenye alisemekana ni yeye atatutawala na ni mgeni, huyu mwenye labda anauza hivi, huyu mwenye ako na favor hivi, huyu mwenye labda ako na customers hivi, tumemkamata. Yes, tumemkamata. So na sheria ikawa ndio hiyo ikamfunga. Lakini tunaona mfalme alikaa usiku wote akitafuta na akitafuta njia za kumuokoa Danieli, lakini ikashindikana. Akasema atupu kwa tundu la simba, akawekwa pale. Na akamwambia Mungu mwenye unatumikia atakuokoa. Ninataka tuelewe hivyo siku ya leo, ya kwamba Mungu ambaye tunaamini, hata ukiwako wapi, hata wakufunge, hata wakuseme, hata wafukuze customers, hata wafanye lolote, Mungu ambaye tunatumikia atatuokoa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Nataka tuelewe hivyo siku ya leo. So ikawa sasa ni hadithi nyingine ya Danieli mkubwa. Tumuone mkubwa sasa ndiye huyo, akaambiwa mtupe wapi? Kwa shimo la simba. Na akaenda na ikawa hivyo, akakaa usiku wote. Lakini tunamuona mfalme akulala. Mfalme alisumbuka usiku wote, labda akikumbuka venye sasa amepoteza mtu mmoja kwa ufalme wake, mwenye faithful, mwenye ako na roho, mwenye anaweza kutunza vitu zake asipatwe na hasara. Ameona, ameruhusu, akulala.
Nasema hakulala. Na hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya tukikaa vizuri. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukumbuke Mungu wetu tena hata halali. Mungu wetu halali. Ikiwa kuna mambo ameona ndani yako na unamfanyia kazi na roho safi, unamfanyia kazi na uaminifu, utakapowekwa kwenye watakuweka, yeye atahakikisha ako na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Sheria zitawekwa ni sawa, wataenda kwenye wataenda ni sawa, lakini atahakikisha ako na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaona usiku wote, nasema ni usiku, inaweza ikawa ni labda wakati tutaachana, I don't know, labda umepitia hivyo last week, labda ni after this week, lakini nataka kutangaza ya kwamba Danieli alikaa huko na simba, lakini hawakumdhuru. Mungu mwenyewe alituma malaika na wakafunga nini? Walifunga nini? Midomo. Walifunga midomo. Ninafurahishwa na Jehova siku moja hapa alinipe remote. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema remote ya kiroho. Jina la Yesu lipewe sifa. Na Yesu, mimi naweza kufunga na usiongee. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tumepewa mamlaka. Ni venye tunatoka kwa mamlaka yetu, tunaanza kucompromise. Kucompromise ni kuweka hata keti ni kufanya nini? Nisitumie Kiingereza sana.
Kukubaliana na.
Niruhusu niimbe wimbo ya Kikuyu chache nitatafsiri. Pastor, chukua hiyo Ruben anjui. Mutigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota.
Ndangĩhota kũmũteithia.
Aiya nĩ ithuĩ nyumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũ.
Ningĩ ndangĩmũteithia.
Aiye mũtigecirie Jehova ndaiguaga ndangĩhota kũmũteithia, nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia.
Kana mwĩcirie
Patia kiti ya tafsiri nikiwa nasema nini? Usifikiri Jehova hasikii.
Usifikiri kuwa Jehova hasikii.
Ehe.
Ni ninyi mnatoka kwenye njia zake, mkimwita hasikii.
Tunatoka na kulingana na kenye tumesoma, tunatoka nje ya mapenzi yake na njia gani? Umeanza ukiwa unaitwa na Jehova, uko na roho safi. Ukiona wameanza kukufunga, wanakuwekea uchawi, unageuka, unaanza kuwa na roho mbaya. Umetoka sasa nje ya mapenzi yake. Nithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Jehova, twamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩtũteithia. Umeanza ukiwa mwaminifu, anakuita wewe ni mwaminifu. Ukipandishwa tu unaanza kukaa venye unataka. Yes. Naye wakati tu watatafuta sheria yenye inafanana na kenye ulisifiwa nayo, nakwambia unaanguka. Danieli akawakwa pale, malaika akatumwa, midomo ya simba wote wakafungwa. So asubuhi, very early in the morning, mfalme alisumbuka akaenda. Tunasikia kwamba alitumia sauti yenye iko chini sana, akamuita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Sikia, anamtambulisha hivyo, I like it. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako ambaye unaabudu siku usiku na mchana alikuokoa. Wacha niwafunze kitu kingine pale. Wengi wetu hapa tukikombolewa, tuseme tumeokolewa mahali, kila mtu atajua venye tumeringa. Ninakwambia, ninaomba, isipokuwa ni maombi Ruben, ni maombi. Mtajua ni kukaa vizuri, mtajua hata mjui. Wewe huyu alienda chini, alianza na kumwambia uishi mfalme na uishi. Twende kwa hiyo fasi ili nisiongee sana, niko karibu kumaliza. Fasi gani hiyo?
20.
Ehe, thank you.
Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Ehe. Ya usuni.
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?"
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele."
Hapo ameanza kujisifu ama kusifu mfalme. Usisahau ni mwenye alipeana onda ayaweko kwa shi. Alisifu nani? Yes, maana pride haiko ndani yake. Yes, anajua huyu ni mfalme. Yes, anajua, hata yeye anajua alijaribu kumuokoa. Anajua ya kwamba sio nguvu zake. Alimwambia nini? Soma. E mfalme uishi milele. Verse 22.
22. E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Ehe, tuendelee.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakamleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande.
Wacha niongee na wale ambaye ni waombaji hapa, maana waombaji of course wanamalizanga nguvu za giza. Waombaji, nasema waombaji wa ukweli, si wa kuomba ile ya kulala ukiamuka, ni ile ya ukweli. Hao watu wanakuwa na vita mingi sana sana, nasema sana. Hizi vita utakapoona hizi vita, naomba tafadhali usiache maombi. Nasema usiache Usiache maombi, ujue ni ngao.
maombi.
Ngao ni shield. Ngao ni shield?
Ni shield.
Ni ngo. Usiache maombi. Season hii waombaji wanapigwa sana. Sana, sana, sana. Nasema sana. Wameinukiwa sana. Wako na vita iko juu sana. Ikiwa hujui uelewe leo. Lakini naomba usiache maombi.
Amen.
Hata wakileta nini, hata wakuseme ama wafanye nini, usiache maombi. Nasema maombi ni ngao.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ujue hivyo wanakupiga ili usiwe unawamaliza kwa nguvu zenye wanaendea na kule nje. Kwa hivyo na sisi tutakapopigwa na wao ikiwa ulikuwa na fast 3 days, unaongeza iwe 4. Ikiwa ulikuwa unaamka saa 6, saa 6 unaomba 1 hour, anza saa 5. Jina la Yesu lipewe sifa. We don't quit. We are unstoppable.
Amen.
Jina la wacha wajue hivyo that we are unstoppable.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
I am Matioe, I am Mahana, mwathani wao, tondu matioe kuotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, tondu matioe kuotwo nĩ take. Matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao. Ulikosea hata siku ile ingine. Aha. Nani anaijua? Matungataga na ngoro theru.
Matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao.
Endelea, endelea.
Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, nja rũgendo matitiganagĩria.
Tondo aya mahana mwathani wao, aya matioe kuotwo nĩ take. Mere aya mahana mwathani wao, tondu matioe kuotwo nĩ take. Wanakaa Kristo hawajui nini kufanywa nini, kushindwa ni nini. Hao wanafanana na Kristo, hawajui kushindwa ni nini.
Amen.
Na wanasafu Mungu na roho safi. Ukumbuke kuna roho na kuwa mwaminifu.
Safi.
Hapo ndipo tutaenda kuangalia wiki mzima. Ujisunguze, ujiite mkutano, ikiwa ni time unaangalia, ikiwa ni kutoa tithe hapa, hata kutoa nini?
Tithe.
Aya matio ekuotwo nĩ take wakati pesa siko ndogo. Pesa ikiwa hakuna, unajua wakati huu ni penye wakati tunasema vitu siko juu sana, unakula tithe, unakula fungu ukisema ya kwamba budget iko juu, utastakiwa na utaondoka. Wakiona mwanya tu wa kustaki, kisha. Kumbuka leo tunaangalia roho safi na kuwa mwaminifu, hizo mbili. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba alituma malaika Mungu wetu. Alituma malaika Mungu wetu atakuwa na kutumania malaika. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usicompromise. Yes, vita iko juu. Nasema iko juu sana this time, sana kuliko mbeleni. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema iko juu, tunapigana kila siku, kila mchana, lakini we are unstoppable.
Amen. Amen.
Hatujui kushindwa ni nini.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Basi watakapokuwekea na inaonekana hakuna njia, hakuna njia, hakuna njia, wewe usitoke katika njia za Mungu.
Amen.
Wanatafuta hiyo tu. Lakini wakiona kwamba wewe si wa kushindwa, watakujoin. Wataachana na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Uile ututeraga nĩkĩ kumwarĩria kaingĩ ma nĩtwarĩkanĩire nake tondũ nĩguo endaga ũiye ona tũngĩmatha guothe gũkũ thĩ tuona ũngĩ ta ũyũ. Aca tũtingĩona ũngĩ wa gũtũigua ta Jesũ. Kwa nini wewe unakataa kumuita? Hauwezi ukapata mwingine mwenye anaweza kukusikia kuliko nani? Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. So ninamalizia na kusema ya kwamba pale mwisho nitasoma na Kiingereza Amplifier niliandika ya kwamba pale mwisho kabisa verse 28 sasa nasema ni ya mwisho kabisa. Nasema pati ya mwisho kabisa tunaona ya kwamba that so this man Daniel prospered and enjoyed success in laying of Darius and in the laying of Cyrus the Persian. Alifanya nini Kate? Na Kiswahili ama whichever.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Unasikia alifanya nini?
Alifanikiwa.
Kutherema, kutherema, kutorania. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati huo mambo ilikuwa magumu sana, wanokathiaga na after ametolewa. Na ninaamini ya kwamba kuna mtu atatolewa leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwenye walikuweka kwa shimo, siku nasema ni leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Usipotolewa leo, ujue Mungu wetu anaona.
Amen.
Ako na uwezo wa kuwafunga midomo.
Amen.
Haleluya. Akuna uwezo wa kuwafanya wawe mbraile. Wako na uwezo wa kufanya wasione hiyo kazi yako kwenye iko. Si wanatumia vioo za uchawi, wanatumia vioo. Ako na uwezo wa kufunga vioo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ako na uwezo.
Amen.
Haleluya. Mungu wetu ako na uwezo. Kunalingana na venye wewe unamwamini na venye unajuana na yeye. Jina la Yesu lipewe sifa. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi na ũkĩmũruta.
Maikirie Danieli
Irima rĩa mĩrũthi na ũkĩmũ. Amaikirie Inyuothe
Mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Aitwanĩrĩre rĩu
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Ĩmarĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
Itwanĩrĩre
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Ngai. Nasema rahisi nikisema hivi, tunataka kuona now the process. Before tufike kwa process, kuna kuangaliwa roho na kuwa mwaminifu. Those are the key verses. Kuwa mwaminifu, hao wenye wanakuwa na roho safi na kuwa mwaminifu wanapigwa sana. Sijapatiana room ya wewe kuwa na roho mbaya ati ili usipigwe. Ikiwa uko na mbegu ya Jehova lazima upigwe ukirejeshwa tena. Kwa tena excuse. Tuelewe hapo, tulianza na kusoma hivyo. Tena tukaona now the process. After kusoma mambo na kuwa na roho safi na kuwa mwaminifu, tulisoma the process of restoration. Na ndizo gani? Tulisoma nini keti ai? Tusome na wewe mko hapo hata wasomi. Tukasoma nini kenye umepata? Wachana na hizi za kwanza, hiyo ni you will go to work out on it. Maana ni kiwewe.
Nikiwa mwaminifu nitapigwa sana kutokana na huo.
Thank you. Na utapigwa na wale mnafanya kazi na wao, sisi ai. Hapana? Wale wanafanya kazi kama yako. Yes, subject kama zako. Wale mna compete na wao. Wale wako promoted kama wewe. Deputy head teacher. Si wao wewe ukiona unapigwa na wale wako chini uko na shida. Ruben hawezi akanipiga, ukiona Darumas wanipigie nini? Mimi napiga na mapastors, tunapigana na wao. Of course, mtu anapigwa na unapigwa na mwenye ako area yenye uko. Mwenye anafanya kazi kama ya, lazima uelewe hivyo.
Amen.
Na wanakuwa na wivu. Wengine wanatumika pia. Wengine nisipofikia pastor naweza kupitia kwa Ruben. Si ni kweli? Nisipofikia Kate naweza kupitia kwa mtoto wake.
Bado
Yes, inakuanga hivyo. Wanaonanga ni nani rahisi kumfikia. Sema sio mimi.
sio mimi.
Wewe sema pamoja na mimi, sio mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiku niliona kamwanya yenye tulikuwa tunafunga na mtu.
Amen.
Nasema kamwanya kalikuwa kanafunguka nafikia mtu fulani. So tulienda tukakafunga, na naomba tupokee hiyo neema ya kufunga.
Amen.
Tupokee hiyo neema ya kufunga mianya.
Amen.
Tupokee hiyo neema ya kufunga mianya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
So the process kama as follow. Sasa the process ndizo hizi nikimalizia ya kwamba ameanza kupigwa. Akapigwa, akapigwa mpaka akawekwa wapi?
Kwa tundu.
Yes. Ili Maria miruthi na iko hai. Na kwa sababu usikie hapa katikati kuna kazi yako ya kukaa vizuri na Mungu. Ili utolewe lazima uwe na kitu Mungu anaona. Ya kwamba wakati walimpiga, wakati waliweka sheria, yeye hakuenda upande wao. Aliendelea kuwa wangu. Aliendelea kukaa venye anajua maandiko inasema. Yes, wakati walileta mambo mabaya mabaya, yeye hakukufa moyo, aliendelea kukaa, usikufe moyo, usikufe moyo. Hiyo ni process. Akatolewa. Wakati alitolewa, nasema maana alituma malaika na najua ya kwamba hapa leo na kuendelea kuna watu tu atapewa malaika na Jehova.
Amen.
Utajionea. Tutapewa na Jehova wa kututoa kwenye tumewekwa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ya kwamba wakati alitolewa, usikie, aliita wenye walikuwa kinyume. Na hivyo ndivyo kunatendeka kutoka nikimaliza kuhubiri itatendeka hivyo. Hakuna sasa, hakuna ati kushinda hapo tukiwahurumia tena.
Amen.
Hapo wahubiri wa deliverance kama mimi wakatoa hiyo jina back to the cell.
Senda.
Ilitoka pale. Wale walikuwa kinyume, wale walipanga, wale waliketi, Ndio walianguka kwa shimo, ndio walimalizwa na simba. Kwa nini unaogopa? Wewe si wa kumalizwa na simba.
Amen.
Haleluya. Wewe si wa kuisha.
Amen.
Wewe ni wa kuendelea.
Amen.
Wewe ni wa kuprosper.
Amen.
Wewe ni wa kusucceed.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Those who know their God shall do exploit.
Amen. Amen.
Haleluya. Watatenda makuu.
Amen. Amen.
Nasema wale wamejuana na Mungu wao watatenda makuu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Uende ukijua hivyo siku ya leo ya kwamba Danieli from that day, hao wenye walikuwa wamepanga na wale wanatupangia kutoka leo wanaanguka kwenye wanatupangia. Ni wao.
Niguo.
Nasema ni wao. Nasema ni yao. Shimo ni yao. Nasema shimo ni yao. Uchawi ni wao.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakiri kushuhudia kwamba tunaabudu Mungu mwenye anaishi milele. Watashuhudia.
Amen.
Wataona.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Naomba tupewe hiyo protection na tupewe hiyo neema katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Tusipoamini basi, the bad result yake ni kwamba usipokaa kulingana na sheria za Mungu, ati mambo ni mazito, uanze sasa kukaa kama wao, uanze kuchange kenye unajua, kenye uliamini, basi wewe ni wa kushindwa. Hiyo si maombi yangu. Hapana, wewe ni wa kushindwa. Tutakaposimama na kenye tunajua kwa Biblia na kenye tulijua wakati tuliokoka, hata mambo ikiwa mabaya anje, tutakapowekwa kwa tundu la simba, sio lazima iwe hivyo, lolote lile, malaika atakuja, atatumwa na Jehova na tutakombolewa. Hiyo ndio the good result.
Amen.
Naomba tusimame.
Amen.
Eli wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, Eli wamtumainio Bwana, watapata baraka. Eli wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, Eli wamtumainio Bwana, watapata
Watapata baraka,
Oh, wamama tumtumainio Bwana, tumtumainio Bwana, wamama tumtumainio Bwana, tutapata,
baraka,
tutapata baraka,
tutapata baraka,
tutapata furaha.
tutapata furaha,
Oh, tutapata ulinzi,
tutapata ulinzi,
tutapata amani,
tutapata amani,
tutainuliwa,
tutainuliwa,
tutapata uponyaji,
tutapata uponyaji,
tutapata baraka,
tutapata baraka,
tutapata amani. Inua mikono tuimbe na wewe.
tutapata amani,
Tutapata amani,
tutapata amani,
tutapata ushindi, ushindi, tutapata ulinzi.
tutapata, tutapata ulinzi.
Oh, Eli wamtumainio Watapata amani.
Amen.
Nasema watapata amani wale ambao tutamtumainia Jehova bila kuangalia upande na upande, bila kuangalia kile watu wanasema kinyume na sisi, bila kuangalia wale wanatuchimbia mashimo, bila kurudi nyuma.
Yes. Yes.
Nasema tutapata baraka,
Tutapata baraka.
tutapata amani.
Tutapata amani.
Oh, oh, tutainuliwa.
Tutainuliwa.
Oh, tutapata urejesho.
Tutapata urejesho.
Tutapata uponyaji.
Tutapata uponyaji.
Tutapata uponyaji.
Tutapata uponyaji.
Tutapata uponyaji.
Tutapata uponyaji.
Tutapata furaha.
Tutapata
Furaha. Pokeeni, pokeeni, pokeeni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen, amen, amen.
Sijui umemtumainia nani? Umeweka tumaini lako wapi? Hiyo ndio challenge kubwa, maana tunaweza kuimba hapa na hujaweka tumaini lako kwa Bwana. Tuko pale basa, naomba tujiite mkutano pamoja nami, jiite mkutano, jiite mkutano. Naona mashimo, nasema naona mashimo, nasema naona mashimo yenye tumewekewa, vitu zenye tunawekewa kila siku, vitu zenye zinatumwa kila siku kwetu, si za kukumaliza. Hizi vitu si za kukumaliza. Hizi vitu si za kukumaliza. Usiwe na bitterness in you. Neema isiondoke. Neema ya kufanya hiyo kazi yenye unafanya isiondoke. Naomba upokee neema ya kuendelea. Pokea neema ya kuendelea. Ikiwa uko pale na unasikia hai area yenye niko ninasikia kama niko karibu kuisha, ninahitaji neema, nahitaji usaidizi, nahitaji maombi, inua mkono wako juu, ninene neno la kiunabii. Naamini Kristo atakutumia malaika siku ya leo. Kutoka siku ya leo utaona ukitolewa kwenye watakuwa na kuweka, wengine watapokea special remote. Raboshe kete yanda. Unasema watakuwa na mute them. Rikaraba bozekete yando. Uko wapi? Uko wapi? Na kutafuta wewe. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu, tumesema ndio. Ndio kwa neno lako, ndio Yesu, ndio mfalme. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Baba yetu. Twaomba mwana wa Mungu utupe roho njema. Tunaomba mwana wa Mungu. Tazama vile tulisongwa na mambo mazito mabaya mpaka tukakaa ni kama hatujaokoka Yesu. Wakichukia tunachukia, wakilaani tunalaani, wakitenda mabaya tunatenda mabaya, tunakaa kama wao. Wakuoni ndani yetu Yesu, wakuoni ndani yetu Imanueli. Na kuomba Imanueli utupe roho safi, roho njema, tupe roho njema Yesu. Tuondolewe wivu Mungu wa Israeli, tuondolee chuki ndani yetu Baba, tuondolee bitterness Imanueli. Tunakuomba tusaidie kuwa waaminifu, tusaidie Yesu na kuomba, tuondolee kiburi, tuondolee wivu Jehova, tusaidie kuwa kunyenyekea mwana wa Mungu, tusaidie Yesu. Tumeinua mikono maana tumeng'ang'ana, twajikuta tu tuko na kiburi, tunajikuta tu tunajipenda, tunajikuta tu tunataka kuonekana. Baba wa mbinguni twaomba, Mungu wa Israeli tunaomba utukumbuke, tukumbuke siku ya leo, tusaidie kuhambo, tusaidie kuhambo Baba wa mbinguni, tusaidie mwana wa Mungu, tukomboe Yesu, tukomboe mwana wa Mungu. Wewe unajua kwenye wametuweka Yesu, unaona Mungu wangu, unajua kwenye wameweka watoto wetu, unaona kwenye wameweka waume zetu, unaona hayo mashimo yenye waliweka waume zetu, wake zetu Jehova, unaona kwenye waliweka nyota zetu Imanueli.
Unaona kwenye waliweka kazi zetu Emmanuel, wewe unaona kwenye waliweka hii huduma, unaelewa, unaona Yesu, unaona Baba wa mbinguni. Tuomba ukaingilie kutoka saa hii, ingilie mwana wa Mungu, tunaomba uingilie, tuomba ukombozi wako ushuke. Wewe uliniambia umesuka Yesu, uilinde kanisa na tena uiongoze na uikomboe. Tunaomba ukomboe hizo vitu zetu zenye zimewekwa kwa mashimo, sikomboe Baba wa mbinguni, sitoe Yesu. Kama vile tuna celebrate kufufuka kwako Yesu, sifufue Emmanuel. Tuomba ukasifufue zenye zimekufa katika jina kuu la Yesu Kristo. Tuomba urejesho wako Baba, kama vile ulimrejeza Danieli mpaka akafurahia, akaexcel, akaprosper na akasucceed wakati wao wafalme. Mungu wangu, hivyo ndivyo tunaomba. Tuomba hiyo neema, tuomba hiyo neema utakapotutoa kule Yesu, tuomba na sisi tukaweze kufurahia na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Wacha wakaone na ikajulikane ya kwamba tunaabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Jacobo. Wacha ijulikane na dunia mzima Jehova. Wacha ijulikane na watu wa area ya kwetu. Wacha ijulikane na wale tunafanya kazi na wao. Wale ijulikane na wale tumesaliwa na wao. Wacha ijulikane na wale ambaye wametuajiri ya kwamba tunaabudu Mungu ambaye asiyeshindwa. Mungu wangu, ninaomba tu neema hiyo ikawe juu ya kila mmoja wetu, maana tumesema ndio kwa neno lako, tumeamini neno la kweli, tunaamini huwezi ukaiachilia ukose kufuatilia na kutenda. Yesu, wewe si kama binadamu unaweza kudanganya. Ukinena unatenda, ukinena unatenda. Yesu, kuwe pamoja nasi mwana wa Mungu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu Yehova. Kile ombi letu ni kwamba ututoe kwa hayo mashimo yenye wametuchimbia na wenye wametuweka katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tufunike na damu yako Kristo, tusaidie kuendelea tena, kuinuka tena Yesu, tusaidie kusaini tena, turejezee utukufu wa mwanzo, turejezee utukufu wa mwanzo Yesu, tuondolee rejection, tuondolee chuki mwana wa Mungu, tuondolee bitterness Emmanuel. Tunakuomba uanze pamoja nasi upya, anza pamoja nasi upya Yesu. Kwenye waliweka marriage zetu Baba, ninaomba mwana wa Mungu ukasitoe katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwenye waliweka promotion zetu, naomba ukasitoe na sikaturudie katika jina kuu la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba umetenda na umesikia, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo natangaza iwe kwenu, muwe restored. May you receive restoration, may you receive restoration, may you receive restoration. May somebody sign in our midst. Riba bo shekeanda. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tupige makofi, tushangilie tukisema amen. Sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea. Amen, amen, amen. Naomba tuketi, tuketi, tuketi.